Bwana, asante sana Afande Bright tena, Afande Bright Tanzania mtaani tena. Leo tumekutana maeneo ya Mbezi Beach, huku tunafanya vitu vingi vikubwa na vizuri, so tuko na watu wengi, tuko na watu kibao pia, MC Madevu, Madevu baby, lakini Kibo Kibo Melody na watu wengine wengi. Lakini hapa leo kuna kazi mpya kali sana imeachiwa kutokea kwa ndugu yetu Minister Walter Chilambo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Hii mikate hatujakuzoea. Imekuwaje?
Ndugu yangu ni kupambana tu.
Watu wakasema tukiongelea Gospel Flava inabidi tumtaje Walter. Lakini ulivyokuja humu kama kwenye uzama old school fulani hivi dundo una bang, na mimi sijawahi kukuona ukiwa labda na madansa. Hii itakuwaje?
Sijajua, lakini kuna sehemu zingine madansa unaweza ukawaweka kutokana na aina ya nyimbo. Kutokana na aina ya wimbo kuna madansa lazima uwaweke tu.
Au sio?
Sababu mimi mwenyewe peke yangu siwezi kuutawala wimbo wote na unaona vibe lake.
So Uptown Gospel Season 5 kutokea Dar es Salaam, Mbezi Beach, Tanzania, huku tumekutana na mtumishi wa Mungu Walter Chilambo, na pale YouTube ana jambo lake moja kubwa na zito sana. Nikiongelea uzito wa Walter Chilambo, ndugu zetu wa nyanda za juu kusini na kusini mwa Tanzania mtakuwa mnaelewa na mnamfahamu vizuri, na anadokeza kwamba hii ni EP, lakini nikiangalia mfululizo ambao track ya kwanza imeanza kutoka, hatujui huko mbele unakuja, lakini yeye atatuambia EP inaitwaje, lakini humo ndani playlist izomo na vitu vingine vingi.
EP.
Endelea kusubscribe, comment na kushare na vitu vingine mbalimbali, lakini kwa udhamini wa NYG Worship Label, pia NYG Center, NYG Church kwa mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Edward Davis Bilali. Tuko hapa tunakwenda kila sehemu, tupitishe kwenye EP hii hapa mpya sasa hivi. Inaitwaje na
EP inaitwa Favored.
Favored, kupendelewa.
Kupendelewa. Yes. So I am favored.
Umependelewa. Na kwa humu tutakwanza tutakuwa bonge sasa.
Yes.
Humu umependelewa, maana haiwezekani tumefika tunaruka ngome na rudio zaidi ya mara tano wakati tuna waimbaji wengi.
Kabisa.
Kipindi cha nusu saa unajua utakuwa piga waimbaji karibia 10. Lakini leo kipindi cha nusu saa inapigwa ngoma moja tu.
Kweli kweli.
Mimi nimefurahi sana mwanangu. Na humo ndani kuna track ngapi?
Kuna nyimbo 8. Kuna nyimbo 8 na zote ni kali sana.
Nyimbo 8.
Kuna nyimbo za Kiingereza tupu kwa sababu nilitarget pia international levels, lakini pia kuna nyimbo za Kiswahili.
International ya.
Kuna nyimbo Glorify, kuna My Jesus, hizo mbili nilizozitaja zote ni only English.
Okay.
Alafu kuna The Highest Level, kuna English lakini kuna Kiswahili, kuna Mtoto wa Mfalme ambao nime featuring na Obi Alpha, kuna Niombee, kuna It's Okay, humu nime feature Joshua Asei na Victor Sebastian, kuna Sipigani ndio hiyo imepigwa mara nyingi hapo redioni, hilo ni vibe hilo kama ya kitambo fulani.
Ni vibe kitambo, rumba fulani hivi humo ndani.
Yes, afu namba 8 unaitwa Nisaidie ambao nimeimba na Philbert Sangule, saizi yuko Marekani.
Philbert Sangule, yes, tunamfahamu na kutoka Marekani sana.
Yes. Yes. Yes.
Na pengine umetuambia umetarget internationally. Soko la muziki kwa sasa hivi, wewe ni tukiongelea wale, hatuwezi kusema wakongwe, lakini tunaongelea ma legend, umeanza muziki zamani.
Kabisa.
Yaani umri wako toka utotoni unasema umekuwa kwenye muziki. Kwa hiyo tunaongelea kati ya wanamuziki ambao wanatakiwa kutoa ushauri kwa wanamuziki wengine.
Yes. Kabisa.
Trending na vitu vingine unavionaje kwenye gospel?
Ni vizuri kama tuna trend kwa mazuri ya kumhubiri Yesu Kristo.
Okay.
Na kwa sasa hivi muziki wa injili umekuwa mkubwa sana. Muziki wa injili umekuwa mkubwa na watu wanafanya mambo makubwa, ma events makubwa sana, watu wanajisacrifice. Unaona kina Kibonge wanafanya mavitu makubwa sasa hizi, waimbaji wengi, unaona kina Joel Lwaga wanafanya vitu vikubwa. Yaani unaona kabisa kuna mwinuko fulani, kuna watu wameshajua soko lilivyo, wameshajua okay, kumbe hapa tunataka tu invest, tufanye nini na Mungu atubariki kupitia hii. Kwa hiyo sasa hizi muziki wa injili umekuwa ni mkubwa sana. Ni watu wachache tu wenye uelewa mdogo wanaona kama vile ni kuwekeza, wanaona kama vile sio ya anasa, sio kitu gani, lakini tunafaa kuwekeza kwa ukubwa sana kwenye uimbaji wa nyimbo za injili na kuwekeza kwenye video na hata mionekano yetu.
Kama naona kama anasa. Nikiangalia mapigo yako na deserve kile ambacho unakisema, muonekano mzuri. Yani hapa mtangazaji katupia, mwimbaji katupia kazi. Tunapataje EP yako?
Ipo all digital platforms na nimewawekea pia YouTube nyimbo zote 8, lakini digital platforms ndo zinapatikana kwa urahisi kama audio. Na pale kwenye YouTube tumeweka visual ambazo zina maneno na pia hizi shorts ambazo wanazishoot kwa sababu ya challenge nini, kuwakumbusha watu kila siku kwamba kuna nyimbo hii na hii na hii. Challenge ambazo nazifanya sasa zimekuwa very professional.
Yeah.
Nazishoot professional kabisa, ni mataa yanakuwepo kila kitu.
Naelewa. Yani watu wanazingatia engo.
Yani ni nani challenge tu za dakika moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hizi zinapatikana all digital platform, wakisearch tu Walter Chilambo kwenye Spotify, Boomplay, out, na YouTube huko kwenye iTunes, kwenye
Tunasema maeneo yote ambako kunahifadhiwa muziki, au sio?
sehemu zote, watu.
Mungu akubariki sana wote. Mimi nashukuru pia kwa kunipa heshima, kunipa nafasi pia.
Amen. Asante sana.
Najua Jogoo FM Radio wanakusikiliza kusini, ni maeneo ambayo watu wanahitaji sana huko Songea, Ruvuma, Njombe na kwingine kwa watu wanahitaji sana, na tunatambua mchango wenu kwenye muziki na me inspire vijana wengi sana.
Naam.
Na vijana sasa hizi Walikuwa nafikiri labda kutaka kuimba kama wote lazima niwe Bongo Flava, lakini kumbe akina wote walishafanya makubwa huko na wakaona ngoja tuje, wamekuja huko.
Ndio. Tushatoka huko tumekuja huko.
Mimi naamini kwa Yesu ndo kuna kila kitu, lakini hatutaki kuact ushamba zaidi.
Kila kitu. Yes. Kabisa 100%.
Takiwa twende modern. Kama Mungu amekubariki kitu kizuri kiseme mbele za watu.
Yes.
Na ndio maana kwenye makanisa makubwa watu wanatenga kipindi cha shuhuda, si ndio hivyo?
Kifanye. Yes.
So kwa mbona unisikiza jamani, naitwa Walter Chilambo. Bro, mimi naomba nimalizane na wewe. Au una jipya la ziada la kuambia wasikilizaji?
Niko sawa kabisa, nawapenda tu, waendelee kutufuatilia na kutuombea, ndio kitu cha msingi.
Good for. Yes, bana alikuwa ni Walter Chilambo na mimi ni Afande Bright, ripoti za mtaa, Barozi wa Gen Z.